Wapi huyo msichana wa maua? Wa maua, wa maua. Pelekea gavana yake. Chap chap, pana ogopa. Unajua ukipatia gavana unakula elfu. Very good. Thank you, Geoffrey. Geoffrey Abuna. Geoffrey Abuna. Huyu msichana hajapata, patie elfu. Huyu. Hapa. Ndio huyu. Very good. Basi vana weru nimekuona. Kwa sababu tuko na rally zingine. Tukitoka hapa tunaenda Malava. Kwa sababu kwa Malava vile vile kuna by election, MP alikufa. Mnakumbuka? Kwa hiyo naomba sisi kama wazee, Mheshimiwa George Natembeya na mimi, viongozi ambao tumezaa nyinyi, viongozi ambao tuko na maono, viongozi ambao tuko na msimamo, viongozi ambao Ruto ameshindwa kununua, viongozi ambao nukutubasati vibulanga bana Baluya, tumekuja kumtia moyo. Na kabla nimtie moyo, kifo ni kitu kibaya. Wote toeni kofia tukumbuke Mheshimiwa marehemu Maloba, marehemu Maloba. Oh, mwana wa Maloba yengani kulitsanga bandu basatsa nabakhwira nebakhuna mbanu nebakhwira mbwina basatsa benabo balekha mukhali wona abana basandanga khalwali ninzianu khulimanya mwimiriri khurula muyinzu ya Baluya. Tumeongozwa nende mwimiriri khurula muyinzu ya Baluya George Natembeya. Khubolanga Nyasaye yisha mioyo cha Baluya ohulire makhuba ka George Natembeya, ohulire makhuba ka Khalwale, khwenya Baluya banyole bukombosi mu Kenya ino. Thank you. May his soul rest in eternal peace. Jambo la kwanza, ukija hapa kwa by election hapa kuna candidate wa ODM kutoka hapa kwa majirani wetu, kweli urongo? Tuko na candidate wa MDG kutoka hapa kwa majirani wetu, kweli urongo? Tuko na candidate wa DCP kutoka kwa Wakikuyu, kweli urongo? Candidate ulano Wabaluya ubere mshama shabalanga DAPK alangwangwa Abraham. Aya, pitisheni. Mgonjwa wako kwa gari, wacha mgonjwa aende. Kuja tu. Driver unaogopa nini? Mbona una mafuta? Wewe driver kweli? Haya. Wewe mtu ako na mgonjwa, mama ni mgonjwa. Vite piche piche. Nono mwana ara ko piche piche nenda yaya. Ndola tsokho no mwa lukanu. Mwenye. Ba sound hapa sawa sound.
Oyo aende mbele juu ya face, ni face.
Bana beru.
Aende mbele.
Beru sasa. Lolang. George Natembeya amesimama hapa. Lolanga Khalwale nesengere hano. Kuna sababu. Kwa sababu chama ya UDA yenye nyinyi mlinipigia kura, mimi ni senator, iko hapa na candidate, kweli urongo? Lakini mimi Khalwale ninapinga huyo mtu wa UDA, ninampinga.
Kwa sababu ya kwamba ingawaje mimi ndio mkubwa ya senators wote wa Kenya katika seneti kama chief whip, wakati president alisikia tuko na by election Ugenya nende Kasipul kule Ujaluoni, president amepeleka huko pesa, ameenda huko binafsi, ametuma huko senators na wajumbe wanasaidia ODM ipate hiyo kiti. President akipeleka mtu wa UDA huko Kasipul, huko Ugenya. Mumbuliranga. Alafu president huyu ameenda Magarini, vile vile hajaweka candidate wa UDA anaunga ODM mkono kule Magarini kwa sababu anaheshimu watu wa Pwani. Alafu president kwao kuna by election tatu, Baringo, Moiben na Kerio South. Hizo areas president ameambia Wakalenjin wasipishane, candidates wako unopposed. Mahali penye anakuja kupiganisha Waluhya ni hapa Khwisero na Malava. Ndio nikasema, Your Excellency Mr. President, kama ni haki kwamba wewe uweke Wakalenjin pamoja, ODM uweke Wajaluo kwao pamoja, watu wa Pwani waweke watu wao pamoja, mbona unakuja Malava na Khwisero kugawa watu wetu? Give me a chance, nataka nisikanye na Natembeya tuweke Waluhya pamoja. Waluhya, unajua kwa sababu nyinyi mko kwa mpaka, inakuanga kidogo ngumu nyinyi kumuingiza kwa mawazo yangu. Nataka ujue kwamba kwa kaunti zetu, sub county zetu zote 12 za Kakamega, nilishinda kila sub county, lakini county yenye kijana ya ODM alipata kura ilikuwa Khwisero. So I want you to listen to me kwamba itakuwaje kiongozi katika UDA amekataa mambo ya UDA, anataka asimame na Mluhya mwenzake George Natembeya ule khuleba Luhya beru halala lwomuhamba kana khulonda mukhuba kanje. Sijuzi wameandika watu wa army vana binjira khumu army khurula hano bali banga. Sasa nimekuja nyumbani kama niko uchi, nataka akina mama mumbwaye lileso mubamanye banga George Natembeya babukusi bayambakana mbayo. Mubukusi akisema amesema, Mubukusi akikataa amefanya nini? Ndio hakuna mtu anachezea huko. Mulanga anga munyi bosi baluya hambi ndi tusimame kidete tukomboe nyumba yetu. Waluya musilale Pato Waluya musilale lale lale, Waluya musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Sikia, niko hapa nimeshika mkono ya kijana wenu ambaye mara yangu ya pili kumuona ni leo. Mara ya kwanza nilimuita Busia nikiwa kwa mkutano wako, nikimpatia pesa kidogo ya kutembea hapa. Because I love you. Because I care about you. Nimukhambere tsingulu, mukhaere George Natembeya tsingulu. Hakuna mahali hao watoto wataenda. Na nguvu zote za serikali hutoka from politicians. When you have strong politicians, your community is in good hands. Lakini nuli nende politicians wenye wanatumwa nyumbani kuua MCAs, kupiga wenzao, jamii yenu iko taabani. I beg you, Kwa sababu ya maafa ya ndugu yetu Malava, tuchukue kijana mdogo, kijana ajui kitu, kijana mama amekodesha shamba, ametengeneza chang'aa, mama amemaliza form 4, kijana amefaulu, ako kwa bodaboda. We want through this boy Gen Z, tuwe jamii ya kwanza kuonyesha kwamba hata Gen Z anaweza ongoza. Wewe Abraham, nataka unisaidie kitu kimoja. Nimezaa wasichana wengi sana, wakati utashinda kuja uoe mtoto yangu. Bana beru mnakhubira yaya ikura Korr. Korr. Jambo langu la tatu, kupitia kwa huu kijana, ile ndoto mlikuwa nayo kupigia Malava kura ndio inanifanya nasimama nyuma yake, nikijua kwamba kama Malava angekuwa yuko hai, hii upuzi yenye huyu gavana wa kuleta mbolea ya mawe Barasa anafanya, angekuwa amemsukuma. Imechemuka sasa. Mr. President, ukipanga vile utakuwa rais 2027 na walio tunapanga vile George Natembeya atakuwa president 2027. Mkipanga ni nani atakuwa governor, President, listen to me. Na sisi Waluhya tunapanga hapa Kakamega, Dr. Boni Khalwale awe nini? Gavana. Mkipanga ni nani mnataka awe senator? Aha. Ha? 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 Ni nani? Ndio huyo. Ndio huyo. Huyo sasa. Sawa. Wakipanga maneno ya rais na sisi tutapanga maneno ya rais. Wakipanga ya governor na sisi tunapanga. Ya senator na sisi tutapanga. Ya MCA na sisi tunafanya nini? Tunapanga. Mheshimiwa George, kwa heshima kubwa na kutuma kwa mwenzako, co-principal wa United Opposition Gachagua. Ambia Gachagua aende polepole. Sisi hatutasimamisha MCA huko kwao Nyeri. Ukiniambia niende Nyeri kuambia Gachagua huko nyonyonyonyo, mimi nitakataa. Wao wasimamie MCA huko kwao na sisi tumesimamisha wetu hapa. Mureba ndiko Baluya. Kena kakandu kuti umwami. Shughuli ya mane. Khubira bina ikura. Khubira bina. Nembola ayaya nomunyi mbole Abraham. Nembola Abraham mubole aya. Abraham. Abraham. Ayaya. Nataka gavana aone kwamba you have been listening to me. Mikono miwili. Sisi Waluhya hatutembeangi na mkono mmoja. Mluhya akicheza mpira huwa anafunga na left, anafunga na right, anafunga na kichwa, anafunga na kifua. Kalinua kabaya, arumana na matoko pap ambiro kwinde. Fanyeni mikono yote, nataka kuona kura ya yaya. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sasa ninataka nikaribishe Mheshimiwa Natembeya. Before Ken, I want Natembeya to talk to these people when they are still hot. After him, you'll be given a chance. He will introduce Ayaya. Mamukwa ikura. Kendi isiri bantu bakukata bariko. Ati baluya kubula tiseni. So mkata bario. Wewe angalia hii magari kutoka huko mpaka huko. Nusu ya magari ya George Natembeya. Nusu ya magari Khalwale. Kwenya kumama pesa nunundi mundu mukatanga kholo kwa. Mheshimiwa George Natembeya.
Haya. Haya, haya, haya. Wapendwa, mjambo. Vandu vefwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia.
Mliabalamu. Sisi leo tumekuja hapa kuja kutembea na kijana wa chini, kijana ambaye amedharauliwa, kijana ambaye amepewa ticket akanyang'anywa, akarudishiwa, akanyang'anywa, akarudishiwa, akanyang'anywa. Tumekuja kudhihirisha kwamba haijalishi ulizaliwa wapi, Mwenyezi Mungu anaweza kuinua akipitia kwa watu wake wakuweke mahali. Na sisi tunajua jamii yetu ya Waluhya tuko chini, tuko na umaskini wa hali ya juu, si ndio? Sasa ni wakati wa kuchagua maskini mwenzetu, si ndio? Yule mtu ambaye anaelewa shida zetu, yule mtu ambaye hataenda kuambiwa shida zetu. Ayaya ni kijana ya bodaboda. Bodaboda ni industry ya umaskini, si ndio? Maana mwenye boda anakupatia boda, alafu anakuambia jioni ulete 400 na bodaboda iko na mafuta. Wewe mwenyewe unaenda nyumbani na hakuna kitu, si ndio? Ni umaskini, umaskini. Sasa tarehe 27 watu wangu wa Kisa East, nataka kila mtu ajipigie kura. Kujipigia kura ni kupigia nani? Ni kupigia nani? Sasa sisi tunajipanga mambo ya 2027. Na sisi tumeambia Kenya mzima kwamba ni wakati ya Mluhya. Maana Mluhya amepitwa na Mkalenjin, Mluhya amewachia Mkikuyu, amekuwa na president mara tatu, Mkalenjin wamekuwa wawili, yule wa pili hata kazi imemshinda. Sisi Waluhya na idadi kubwa ya watu, masuala ya kitaifa yakijadiliwa, sisi hakuna. Itafika tarehe 27 unapata watu wa Kisa East wanapigia tu mtu mwingine kura. Sasa nyinyi mtakuwa mnanipatia mimi na Khalwale nguvu au mtakuwa mnatoa nguvu? Maana watakuwa wanasema huyu Natembeya ni kuongea tu kuongea tu, hana watu. Nyinyi mnaenda kutupa kura sio wapi? Na huyu kijana mnamjua, mnajua wazazi wake, mnajua ile matatizo amekuwa naye, sio mgeni kutoka mahali pengine. Ameshikwa mkono na vijana wenu na chama yetu ya nyumbani na boda boda wenu. Mtapotea namna gani watu wangu wa Kisa East mtupe kura hata wakati matokeo inatangazwa ati Abraham Ayaya amepoteza kura? Itakuwa namna gani? Si itakuwa ni aibu kubwa. Sasa mimi nitaongea nini mbele ya watu jamani? Si mtakuwa mmemaliza mimi kabisa? Kupigia Ayaya kura ni kujipigia. Maana hii kura ya 2027 na mambo inaanza mwezi tarehe 27 sio kura ya maendeleo kwa Waluhya, hapana. Ni kura ya kurudisha heshima na hadhi kwa jamii ya Mluhya. Saa hizi viongozi wenu ambao wamechaguliwa wote wako kule Malava, wanaenda wakiambia watu kwamba eti yule mtu wa UDA akichaguliwa kutakuwa na lami, watoto wote wataajiriwa kazi, mahospitali itajengwa, hata wamama watakuwa tu wanajifungua bila mimba. Hawa watu ni waongo bwana. Ati kila mahali kutakuwa na maji, na yule anaenda kuongea kule ukienda constituency yake hiyo kitu hakuna. Malulu Injendi amekuwa mbunge kwa miaka 12. Saa hizi wanamwambia kwamba ile mambo ambayo hakufanya kwa miaka 12, mtu wa UDA akichaguliwa hayo mambo yatafanyika kwa miezi 22. Hawa watu wanaona ni Mluhya mjinga sana, si ndio? Sisi tunajua kama serikali inawajibika, haiwezi ngojea wakati wa by election ndiye kuja kutengeneza mabarabara. Watu wanatoa ushuru, serikali lazima ilete maendeleo. Lakini Mheshimiwa Ruto, His Excellency the President of the Republic of Kenya, hana idea serikali inaongozwa namna gani. Ndiposa wanakuja kuambia watu kwa by election kwamba huyu nitampatia kazi, huyu nitamfanyia hii. The government does not work like that. Kama watu wote wanatoa ushuru, maendeleo lazima iendee watu wote. Haijalishi kama wako na by election ama hawana nini. Angalia watu wangu, serikali imetangaza kuajiri maafisa wa polisi, lakini National Police Service Commission na National Police Service wanapigana mpaka wanapelekana kotini. Serikali haiwezi kuajiri askari kwa sababu idara mbili ya serikali mbili wanagombana mpaka wanapelekana kotini. Kama president wa Kenya hawezi kuambia watu wa National Police Service Commission Wawachie IG, maana ndasimamia command ya polisi, arecruit askari, vijana wetu wapate kazi. Kwa miaka 4 5 hakuja kuwa na recruitment. Karibu kazi 40 zimepotea. Ni malumbano juu ya malumbano juu ya malumbano. Unaenda kituo cha polisi unapata ni askari wawili wanachunga watu 50,000. Itawezekana namna gani watu wangu? Itawezekana kweli? Lakini kazi ya president kusema tu haiwezekani, pelekaneni kotini. Haiwezekani, enda kotini. Haiwezekani, enda kotini. Sisi tunataka mtu ambaye anaelewa kuongoza serikali achukue hatamu ya uongozi, ili watu wetu wapate maendeleo, ikuwe serikali ambayo inakuwa predictable. Viongozi wa serikali wasiwe watu wa kufanya biashara usiku na mchana, na wananchi wanakaa maskini namna hii. Hawa mama wote ambao wamefunga vitambaa kwa kichwa hawajui salon inakaa namna gani ama namna gani. Mwaitako msaloni kweli, msuka kwa kama june kweli. Leo hii nikisema mtu mwenye ana shilingi 50 asitoke hapa, wangapi watabaki hapa? Sinyi wote mtabaki hapa kwa sababu ya umaskini. Mtu ambaye ni Mluhya ni mtu ambaye ameumia kweli kweli. Maskini wa Kenya akiona Mluhya anamuonea huruma. Yaani umaskini yetu iko kwa level nyingine tofauti sana. Na mambo ya umaskini yetu ni ule uongozi ambao tuko nao, uongozi ambao haujali maslahi ya mwananchi. Sasa watu wetu, Mwenyezi Mungu ametupatia idadi ya watu, ametupatia numbers. Wamama wetu wanazaa usiku na mchana, tuko wengi. Hizo namba wacha tutumie, tutafute uongozi, tutafute kisu cha kwenda kwenye ile meza kujikatia keki, ama namna gani? Nyinyi mnakubali maneno? Mnakubali maneno? Na mimi niliwekwa pamoja na Riggy G, yule alikuwa deputy president, kwa sababu Riggy G alikuwa anaongea mambo ya mlima, akaambia wako na ukabila. Natembeya alikuwa anaongea maneno ya Mluhya, nikaambiwa niko na ukabila. Sisi na Riggy G tulikubaliana, yeye ajenge mlima, mimi nijenge Western. Haiwezekani kwamba tukuwe na candidate wa DCP hapa. Hiyo ni uchapulizi, hiyo ni ukora, tuwezi kubali. Ama namna gani watu wetu? Candidate wa DCP asimame kule, candidate wetu asimame hapa, tukue strong au pia ukuwe strong, tukutane kwa meza ya wanaume. Ama namna gani watu wetu? Hii kura hatuwezi gawa. Candidate wa upinzani katika taifa la Kenya kwa by election 2027 hapa Kisa East ni mmoja peke yake, anaitwa Abraham. Anaitwa Abraham. Jambo la mwisho, tuko na vijana wetu ambao wanaajiriwa kama walimu TSC, wala ambao wanapewa kazi ya permanent and pensionable, wanapata mshahara wa shilingi 70,000. Barua zao wanapewa wajumbe kwenda kupatia marafiki zao, na wengine wanaenda kuuza. Wale vijana ya maskini ambayo hawajiwezi wanapewa kitu inaitwa internship. Ati internship ya miaka 2 unalipa shilingi 17,000 kwa mwezi, lakini subject ambayo wanafunza na yule mwingine ambaye ameajiriwa na TSC permanent and pensionable, mshahara ni the same. Watu wetu, hii Kenya nafasi ya maskini ni gani? Maskini yako nafasi kweli? Hapa Khwisero. Vile mheshimiwa Boni ameuliza, waliajiri watu wa jeshi wangapi waliajiriwa hapa? Wangapi waliajiriwa hapa? Sisi tunatafuta utawala. Si ati mtawala Mluhya akikuwa kiongozi ataenda kufinya wetu wengine. Sisi tunataka nafasi ya uongozi ya kwenda kugawa Kenya, taifa la Kenya, kila mtu apate haki yake. Hata maskini wa mwisho ambaye mtu yake ako kwa ile meza, sisi tuko na macho ya kuona na kujua kwamba Elimola amefinywa, Mturukana amefinywa, Muborana amefinywa, Mbajuni amefinya, Mpokoti amefinywa. Hata wakati Mluhya anaomoka, tunaomoka na wenzetu. Ama namna gani? Kenya hii imengojea Mluhya. Waluhya mko tayari? Nyinyi wenyewe mko tayari? Watu wa Khwisero, mko tayari ama mko tayari? Wacha nione kwa mikono, kwa nione wale wako tayari. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Watu wa UDA wakikuja hapa, wanakuja na pesa yetu ya ushuru. Ile biashara mmefanya, ile mahindi mmeuza, ile maziwa, wako na pesa yetu ya ushuru. Ukinunua sukari, ukinunua chumvi, wanakata ushuru. Ukinunua nguo, hiyo pesa yote ambayo nitakana kuweka lami hapa, wameweka kwa magunia, wanaoleta wakati wa by election. Hiyo pesa ikikuja, mtakula ama mtakula? Mtakula ama mtakula?
Kula hiyo pesa, maana msipokula hiyo pesa atatusumbua 2027. Tuelewana? Kula hiyo pesa saa hii, lakini usinunue kitu ya maana. Usinunue ng'ombe itakufa. Tumeelewana? Hiyo pesa kula, tumeelewana? Enda kwa duka, pigia mwili pole, maana pesa yako imerudi kwa mkono ya nyuma, ama namna gani? Lakini kuanzia 2027 kwenda kule mbele, ile mipango ambayo tuko nayo, kiongozi kama mimi nikikuja hapa siwapatii pesa. Ninyi mtakuwa mmesema gavana tuko sawa sawa, wacha hata tukupatie mafuta. Hiyo ndio mimi nataka kuona. Watu wangu wako na pesa kwa mfuko, huwezi kutembea mguu na matatu iko na boda boda iko. Huwezi pita kwa hoteli kuna chakula, unataka kukula, uko na njaa, huwezi kula kwa sababu una pesa. Tunataka kuleta pesa kwa mifuko ya watu wetu, ndio? Ili tukisema uchumi imekuwa for everyone, not just for a select few. Sasa rais anasema kwamba sisi watu wa upinzani hatuna mpango, hata hatuna ajenda. Mpango wetu ni moja tu. Mpango yetu ni kuondoa Ruto kwenye kiti ya 2027. Na tukiondoa Ruto, kuondoa Ruto kwa pia kusikiza. Kuondoa Ruto peke yake tu, kumuondoa bila kusema chochote, akitoka tu hivi 80% ya shida za Kenya zitakuwa zimeenda na yeye. It's as simple as that. Sasa mimi niwapatia formula, mnakataa hii maneno? Mnakataa hii maneno? Mimi nataka mkue chonjo. Wanasema kwamba ati ile mbinu ambayo wako nayo kushinda kura zote za Malava, Kisa East, Kabuchai, ati ile mbinu wanatumia ni kuiba kura. Watu wetu vijana Gen Z muko? Gen Z muko? Siku hiyo hakuna kunywa pombe, tumeelewana? Unapiga kura na uende nyumbani unachunga kura. Hii kura ya kufikia saa 2 jioni watakuwa wametangaza. Ama namna gani? Ikifika saa 2 kama hujatangaza sisi tunaleta maneno ama namna gani? Kwani wanakaa na kura kwa sababu kura MC hapa kura 12,000 nashinda sisi. By 8 am imemalizika, imetangazwa, mimi nakuja hapa tunachinja ng'ombe na tunakula. Ama namna gani? Sasa mimi najua nyinyi mmetungojea sisi hapa. Baada ya viongozi kuongea kwa kimaliza, tutawapaka kidogo, kila mtu apewe chai yake kidogo. Ama namna gani? Ili upita hapo kunywa soda alafu enda nyumbani. Wacha nione watu wa Yaya ni wangapi? Inua mikono yote mbili. Ayaya, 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 ayaya. Ah, nyinyi watu mko chonjo. Hii kitu mimi naona kama tumechukua, si ndio? Mapema asubuhi, si ndio? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na peana hii nafasi tena kwa Bwana Echesa. Mnamjua Echesa? Lakini naambiwa mpige tawe kidogo, si ndio? Hiyo ndio lugha ambayo Ruto huwa anasikia. Nataka mtu asikie hii kitu. Nataka tufunge. Mnajua kufunga? Kwanza nikisema harambee, bwana kitu juba. Nikisema harambee mnasema one time, si ndio? Tuanze na hiyo. Alafu tena ingine nikisema unafanya tawe, si ndio? Haya, harambee. Harambee. Kisa East harambee. State House hajasikia. Habakiza? State House bado kusikia. Ruto hajasikia. Harambee! Harambee! Haya, funga, funga, funga mkono hivi. Funga, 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 funga. Haya, funga, mmefunga. Funga, funga kwa nyuma, funga, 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 funga. Haya, umaskini. Umaskini. Mapendeleo. Mapendeleo. Utawala mbaya. Magonjwa. Umaskini. UDA. UDA. Ukabila. Muko chonjo, muko chonjo. Wacha seneta ambaye anakuja. Yule ambaye anaingia kwa miguu ya Khalwale, maana Khalwale anaenda kuwa gavana, si ndio? Watu wetu, angalia mtu anasimama naye wakati wa tabu, sio wakati wa kura peke yake. Huyu Khalwale anatakana kuwa Nairobi anakula mandazi kule, lakini amekuja hapa ground. Simama na Khalwale, si ndio? Wangapi wanasimama na Khalwale? Nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Haya, seneta mtarajiwa ambaye pia ni wakili wetu anaitwa Echesa. Karibu mheshimiwa.
Asante sana watu wa Khwerombe, harambee! Harambee! Ruto, Barasa, Asanteni sana. Mimi naitwa Ken Echesa, ende mundu Muwanga, Okurule Muwanga, na nimekuja hapa watu wa Khwisero kuambia mambo mawili. Jambo la kwanza, mwaka wa 2003 tarehe 23 Mheshimiwa Michael Kijana Wamalwa alituacha. Huyo mtu alimleta Wamalwa hapa ni huyu Daktari Boni Khalwale. Boni Khalwale na Soita Shitanda na kijana Wamalwa walinunua baiskeli mpya inaitwa Vice Presidency 2002, lakini ule wa kuendesha akaiacha. Baadaye mtoto wa jirani akaichukua hiyo baiskeli, ameiendesha miaka mingi, amefanyia mambo mengi, na kwa bahati mbaya pia Mungu amemchukua mwezi jana. Na ndiposa leo hii Boni Khalwale na viongozi wa Luhya wameshika kijana yetu mkono, Mheshimiwa George Natembeya achukue hii baiskeli, safari ifanye nini? Iendelee. Sisi hatuwezi kuwa tumekuwa jamii ya watu wawili, mmoja anaitwa akishiba, mwingine haongei. Ati akishiba haongei. Akishiba alizaliwa Sabatia, haongei, akazaliwa Sirisia. Na wale wawili wametutesa miaka hii yote. Sasa tumeambia watu wa opposition, mimi ndio wakili wa DAP. Kwanza niwaeleze, hakuna mahali Ayaya atakuwa dropped. Kuwa dropped kama candidate wa DAP, lazima wakili assign hayo makaratasi. Na Natembeya na Khalwale hawawezi kubali kwamba sisi tuachie candidate wa Wakikuyu hapa Kisa East, na wao wako na wodi karibu 200 huko za kufanyia mchezo. Na kwa coalition tumesema hii, Wakikuyu wameongoza kupitia kwa Kibaki na Rais Kenyatta. Wakalenjin wameongoza kupitia kwa William Ruto. Jamii ya Mluhya ndiyo jamii biggest shareholder kwa hiyo coalition, wapiga kura wengi. Na candidate wetu wa United Opposition kiti ya urais ni Mheshimiwa George Natembeya. Gachagua akikuja, akuja akuwe deputy wa Natembeya, amalize term yake aende. Kalonzo akitaka akuja akuwe deputy wa nani? Wa Natembeya. Kwa hivyo candidate tushaamua na haturudi nyuma. Hapa Kakamega, watu wa Khwisero, wacha niwaambie, mimi Disemba shetani aliniingia. Niliapointiwa kama chief of staff wa kaunti ya Kakamega na Barasa, na kwa bahati mbaya Disemba tarehe 5 nikakubali huo mwaliko. Nilienda kufanya kazi, yale niliona Januari tarehe 13 nilikuwa na resign kama chief of staff wa hii kaunti. Hiyo madawa mnaona wanachukua madawa cartons kama 10, wanapiga nayo picha Kakamega, wanaenda nayo Butere, wanapiga nayo picha, wanakuja nayo Khwisero, wanapiga nayo picha, wanaenda Mumias, wanapiga nayo picha, na watu wanaendelea kufa kwa mahospitali. Nikamwambia Barasa, laana za hapa na pale mimi sitaki. Baki na kazi yako ya chief of staff, maliza miezi yako imebaki 20, ufanye nini? Uende. Msifanye makosa ya kumrudisha Barasa tena. Mimi natoka Mumias, Mumias East ambapo amezaliwa, na nimekuja kukuambia hapa tunaumia kule kama vile mnaumia hapa Khwisero. Barasa, Barasa na mambo ya Ayaya, kijana yetu Ayaya. Nyinyi ni Wakristo. Kuna ile wimbo inasema shili yena shilinga yo kwenjera ingo koni shina chaganzikalira kate myando chose nemeluga cheshalo mireha msalaba kwa Yesu. Lakini nyanga lwa ikura bana be Khwisero mwimbe mure shili yena shilinga yo khupira yaya khoni shina shaghanzikalira bangongoro bosi nemilugha cheshalo khuwesyesa ayaya ikura.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa wetu, asante sana Mheshimiwa wetu gavana
Na wetu mpendwa Natembeya, daktari seneta wetu Boni Khalwale,
pamoja na wakili wetu
sasa na
wote ambao wamekusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
moyo kulio ingoye kono inde shina shalo kati myandu chose nemiluha teshalo mirera msalaba kwa Yesu. Shiliyena shilingayo khwinjira ingo onshina shakhaskara kate myandu syosi nemiluha teshalo mirera msalaba kwa Yesu. Abandu ba Kisa East, abandu Nyasaye tsomiwe aye ndolanga mwainjama ndola mwaiyanza orio mno sana. Asante sana Mheshimiwa Boni Khalwale, wakati ulikuwa unaongea nilikusikia vizuri sana. Uko na mtoto nyumbani na ni ukweli uko naye, na huyu Ayaya si kwa ubaya, mimi niko na bibi, niko na bibi. Hapana, sitaki kujiongeza mwingine, manake nataka watu wa Kisa East maendeleo, si ni kweli? Sitaki kubangi kwa mabibi, si ni kweli? Natumai niko naye hapa, wacha tu asalimie, kisha baadaye niendelee.
Ayaya eh? Timi! Ayaya eh? Tatupa kura. Pesa mtakula, lakini kura mkononi. Nyumbani ni Eshibinga, nyote mwakaribishwa. Mrs. Ayaya. Ukifika kule kwa ballot paper, number 1, weka tick. Usipoteze muda kuangalia wengine. Mbarikiwe. Kwa majina ni Lavenda Kalea Ayaya.
Asante. Mmefurahia? Mmefurahia kumuona? Ameongea vizuri. Si mchoyo, wakati unaenda nyumbani pale utapata kitu ya kukula, si ni kweli? Asante. Wacha nishukuru sana kwa wote ambao wamefika mahali hapa na kunipenda venye niko. Hakika usidharau wembamba wa reli. Gari moshi inafanya nini? Inapita, si kweli? Shukrani zangu ni kwa hawa viongozi, haswa viongozi hawa. Mheshimiwa Natembeya amesimama na mimi. Nimepitia majaribu mengi sana. Hata juzi mumesikia mkutano ilikuwa hapa Khwirumbi, wakasema Ayaya ame step down kusaidia yule kiongozi wa DCP. Ni kweli? Nataka nikanisha hayo madai ni ukweli, ni uongo. Siko tayari kwa kusaini mkataba wowote wa mtu ili Ayaya a step down. Si nyinyi mnaniamini? Mimi nataka niwaambie Ayaya huyu ni kijana ambaye wamemuita Daudi, ambaye ni last born, na watu wa Khwirumbi, watu wa Kisa East, nataka mniaminie. Siko tayari kuangusha chini. Mimi kura yako itakuwa kura ya manufaa sana kwangu. Mimi kazi yangu ilikuwa bodaboda na ni bodaboda, na sitaki kusema tio mimi ni yule mtu ambaye anashindwa. Kama ni maamua, ni maamua. Sitaki kuangusha chini, manake nataka niwahakikishie kwamba hata nikifika kule kwa kaunti niko tayari kuwatetea. Si kweli? Sisi tunataka tutumie, mimi nataka nitumie mawaidha ya mtu. Mimi nataka niende kule kwa kaunti niulize gavana, watu wangu wanataka hii na hii, na najua pesa iko pale, nirudi kwenyu niwaambie pesa nimepata, tufanye nini? Si ni kweli? Si kuna maji hapa kwa mlima imefika kwa maboma yenu?
Si kuna njia hapa tumepita tunaona zinatutatiza, zimeundwa, si watoto wanastahili kusoma? Mmepata na mtu mwenye mtaamini sana, ambaye ni kiongozi ambaye sitaki kutumia ukabila wala sitaki kutumia njia za hongo.
Basari wala
Nataka niwahakikishie kwamba Ayaya anaenda kwa bunge
ya huyu wakati anaenda kukua
mwaminifu ndani yenu. Mtampea kura? Mko tayari kunipea kura?
na hapa na
Tuko hapa gavana wetu ambaye anakuja, mnamjua ni gavana nani? Ni gavana nani? Na seneta ni nani? Na seneta ni nani? Rais wetu ni nani? Rais wetu ako wapi? Kwa hivyo bodaboda, mama ya mboga, tulikuwa tunaambiwa Kenya kwanza, pesa mfukoni. Ni kweli? Mko na pesa? Tuko na pesa. Bodaboda tuko na pesa. Mama mboga uko na pesa. Ombasuku basamba ngairwanyi pokalabandiranga beko befubano, lakini sia batekeleza majibu ya keftawe sikali kario. Kwa hivyo hatutaki kutuma mtu ule huko ambaye mtu ambaye atatusaidia ama ataenda huko na anacollide nao ama anakolabo nao, si ni kweli? Tunataka tutume kijana ambaye ako na nguvu, na huyu Ayaya anajiamini. Huyu Ayaya niko tayari kuwa
kuwatetea haki zenyu.
tayari kunipura, si mtasimama na mimi? Kwa hivyo sitawachosha na mambo mingi. Najua nimetembea na wakubwa wangu, na hawa wakubwa wangu hawezi niangusha. Wakati mlikuwa mnaniombea Ayaya, utapata mfadhili na msaidizi ambaye atakusaidia. Enyewe Mungu amejibu maombi, si ndio? Huyu
Ndio hawa najua saa hizi wameniangalia
najua kuanzia wamenikagua, wamewaona, wakasema Ayaya, kuanzia leo hadi vile tutapiga kura upite, tutasimama na nyinyi. Asante sana Mheshimiwa Natembeya, na tunahakikishia hapa sisi kama vijana, sisi kama wanaboda, sisi kama wamama, sisi kama wazee, tunaenda kusimama na wewe, na tunasema ukabila tawe.
na kuhakikisha na boda
Tunataka ukabila tawe, si ni kweli? Tawe is our movement, si ni kweli? Tusupport mheshimiwa wetu gavana na tunajua atatuletea mazuri.
Natembeya
Niko na hapa na wenzangu, lakini najua atanyosha tu mkono, hakuna wakati wa kuwesa hizi, si ni kweli? Kuna wale aspirants. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na tutazidi kuonana. Abantu bokhwirumbi, abantu bomunjiti, ikura yenyu ni tarehe 27, number 1 kubalo tukulia ni Ayaya. Msesa mtika number 1 Ayaya na mundu anesa ne zinfo anje shino
iko tilino.
and epune kino number 1 kulia Nyasaye abisi omuru ni Ayaya, sikari kario na mweze kura mlio mno sana Nyasaye. Asante.
Sasa
Sasa tutafanya hivi, gavana pamoja na senator
acha tu aweze kueva alafu tuweze
wapanga malaini.
Wamama hoye! Majenzi hoye! Sasa kwa majina naitwa Rachel Onyango, natoka kwa familia ya Atsulu, kwetu ni Luanda Doho, Khwisero West. Mnajua huko? Mumeisikia Luanda Doho? Mumeisikia women rep yoyote ametoka Luanda Doho? Nitakuwa wa kwanza kwa sababu nilisoma kwa shida, tumeishi kwa umaskini, nimefanya kazi referral kama nurse miaka 7, na nimesema raundi hii narudi nyumbani ili tuweze kusaidia wamama. Tutasaidia wamama ama hatutasaidia wamama? Ningependa kushukuru gavana wetu Natembeya. Nyinyi mnajua vizuri sisi kama young people ni ngumu sana kuingia kwa